Beatrice, kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana hatutaweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa, watajiridhisha. Tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini kiacha professional anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tamasha hili yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana, yaani sana. Ndio maana ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, nao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dini yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikiomba kutajia wasanii, sio nitataja wasanii wangapi, kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na TV. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa wewe mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake ndio kwanza.
CEO,